Jua unalipo unaambiwa nenda pale useme Uislamu uko hivi uko hivi, lakini ingia shule usome kwanza. Mtu akikusikiza anajua wewe hujasoma chochote, Ukristo wenyewe hujui. Yeremia 4:10. Sikiza kwanza Mungu.
Inasema nami nikasema,
Hey. Nami nikasema, aha, Bwana Mungu, wewe Mungu, hakika hakika
Bwana Mungu, Bwana Mungu, hakika hakika umewadanganya sana watu hawa.
watu. Sikiza kwanza, katika Biblia Mungu ambaye anapatikana inasemekana ni muongo, na ndio unaona huyu mchungaji naye ni muongo, anakuja tu kutoa uongo. Kwanza amesema shetani ni Muislamu, hajasoma Biblia vizuri na vitabu vya Wakristo. Shetani ni nani haswa? Na Yesu aliambiaje wafuasi wake shetani ni nani? Kurasa 40. Safiri baba.
Nimefika.
Yesu Yesu.
Yesu amewafundisha wanafunzi wake,
Angalia Saidi, kwa sababu hajafundisha, wacha kwanza na sisi tuende alivyoenda, alafu tufundishe, si ndio hivyo?
alafu tufundishe kabisa. Ameenda kwa vitabu vya vichochoroni, twende huko huko.
Na sisi tuende huko alafu tufundishe. Safiri.
Yesu amewafundisha wanafunzi wake
Yesu Yesu alifundisha wanafunzi wake kuwa shetani shetani
kuwa shetani shetani shetani, Wakikuyu wanasema goma, ni mmoja wao.
goma. Kusikiza, hii ni mafundisho ya Yesu. Yesu anasema shetani ni mmoja wenu nyinyi wanafunzi wangu. Ndio 6:70 Yesu anasema sikuwachagua nyinyi 12 na mmoja wenu ni shetani. Malizia baba.
Inazidi kusema
Yani
yani shetani shetani. Wewe acha kujifanya uko serious, sikiza hapa.
Shetani
Shetani shetani naye ni Mkristo.
Wewe usidanganye watu, kumbe shetani ni Mkristo. Ndio kila siku shetani toka, atatokaje na ni Mkristo shetani? Akakuja akasema huyu, unajua nimemwangalia nikaona hajasoma, maskini ya Mungu, elimu ndio shida.
Takbir. Anaangalia kitabu na upande wa kulia.
Wacha angalia, unaona anasimama na karatasi saizi ya nini kutumwa. Akasema hivi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alilogwa. Huyu hajajua Yesu alilogwa. 59 hiyo hiyo kitabu baba, kurasa 59 59.
Hii kitabu angapi mwalimu? Ukurasa wa 59.
Tumuonyeshe Yesu karogwa. Sikiza vizuri wewe, alafu uje tukufunze elimu ya kurogwa ni nini. Huna habari wewe, na hiyo karatasi yako itaisha leo, na mchungaji aliyekuandikia ungemwambia kuje yeye tumtengeneze yeye.
Yesu amerogwa.
Yesu Yesu alirogwa. Malizia, soma baba wewe.
Hiyo nao ni kali. Siku moja
Sikiza, ni vitabu vya Wakristo vimesoma, vimeandikwa na wasomaji wa Kikristo wakubwa, sio kama huyu.
Yesu alirogwa,
Sikiza wewe, siku moja Yesu alirogwa. Kwa nini haukusoma hii?
akapagawa, akawa
Akapagawa, akawa.
hajui anachosema.
Wewe sikiza, ikawa Yesu ilifika wakati hajui anachosema kwa sababu alipagawa. Wewe una habari kwa nini alirogwa?
Naona rasta shindano imeingia.
Anajifanya sasa ako busy. Unajua mada ilikuwa Muhammad na Yesu, nani katumwa ulimwengu mzima? Huyu amekimbilia mambo zingine. Na sitaki nimpeleke sana, maskini ya Mungu ni kijana mdogo, labda nimsamehe tu kwa sababu ni kijana mdogo, hajielewi kule anakokwenda hajui.
Msamaha wetu.
Tukirudi kwa mada, Yesu anasemaje kama wewe sio Myahudi? 15:26 imprimato, mpe hapo imprimato
15, nipatie implement hapo.
26 imprimato.
Shukrani.
Unajua ukienda hivyo, mimi nakupeleka hivyo kwa sababu nilikuwa Mkristo, najua ujanja uliokuwa unatumika katika Ukristo, na hiyo yote ni ujanja wa kukoni watu, ni conmanship ilikuwa inatumika.
Implemento
So ukiwa hapa na kusikiza, najua chenye unazungumza. 15:26 Mathayo
15 26 Mathayo.
26 Mathayo, piga fanusi yake asikie huyu kijana.
15:26 Mathayo.
Ukija hivyo mimi nakupeleka hivyo.
Inasema mwalimu, nisome aya sio?
Na piga fanusi yake.
Kamusi yake. Wayahudi ni wana wa Mungu
Wayahudi, sikiza, Biblia inasema hawa Wayahudi eti ni wana wa Mungu. Malizia.
waliopata ahadi za wokovu.
Walipata ahadi za wokovu kabla.
Basi kabla ya wapagani,
Sikiza, kumbe ukitoka Wayahudi wale wengine wanaitwa wapagani. Uje hapo uniambie kama Wakristo si wapagani ni nani? Malizia.
Yesu ajilazimu kuwashughulikia kwanza Wayahudi,
Yesu alilazimu. Yesu alianza kuwashughulikia kwanza Wayahudi,
wapagani waliitwa na Wayahudi
wapagani waliitwa na Wayahudi Tuambie kama wewe sio umbwa ni nani? Kwa sababu Yesu alishughulikia Wayahudi akawaacha umbwa. Unajua ukija hivyo tutakupeleka utakimbia. Mada ni fupi sana. Qur'ani 21:107 baba.
Qur'ani 21 ametoka mwenyewe.
107. Unajua akija viatu kwa sababu hajui kufunza, na mimi lazima nikuje niguse kiatu kidogo. Ama unasemaje Mwalimu Yusufu?
Kwa hiyo uko sawa kabisa.
Lazima tuguse. Ehe, alafu akaja na mambo ya kuoa msichana wa miaka 6. Huyu kaka hajasoma chochote.
Mwalimu unasema
Na kama amesoma 21:107 Qur'an. Pigia haya, piga fanusi yake. Kama amesoma huyu, aje hapa atuambie Mkristo anaolewa na miaka ngapi? Na nimuonyeshe Mariamu alipata mimba akiwa na miaka ngapi. Wewe elimu ndio hauna. Huna elimu, lakini unajilazimisha kuwa na elimu. 21:107.
inasema nasi hatukukutuma, hatukukuleta ila uwe rehema kwa walimwengu wote.
Hey. Ehe. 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 Piga fanusi yake.
Mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja alipelekwa kwa kabila yake na taifa lake tu.
Ehe. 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 Kila mmoja katika ehe. Ehe.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa
Sallallahu alaihi wasallam. Ehe. Eh. Ehe. Eh. Eh. Eh.
kwa watu wote.
Lete andiko moja Yesu ametumwa kwa watu wote. Kwanza huyu niliona elimu hana. Anasema ati tunawaambia wamuache Yesu. Ukiwa Muislamu lazima umwamini Yesu. Wewe hujasoma. Muislamu anaamini Yesu kwa sababu Yesu ni Muislamu ndugu yetu, lakini katumwa kwa wana wa Israeli. Na kama Yesu ametumwa kwako, njoo uzungumze lugha ya Yesu hapa. Mimi nitazungumza ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kama kweli wewe sio katika manafiki. Wagalatia 3:17, piga fanusi yake. Kitabu 3:17.
Wagalatia Imprimanto
Imprimanto, huyu lazima tumtengeze. Akuja kuwadanganya Wakristo hapa achukue sadaka. Sadaka leo upati, pole sana.
umekufa chamende.
3:17 Wagalatia. Unajua wakija kufunza tutafunza, wakija hivyo tunaenda hivyo ili tuonyeshe
3:17 mchuzi wake.
mchuzi wake.
Mungu alitoa ahadi
Sikiza, Mungu alitoa ahadi
kwa baba za Israeli bila kuwadai kushika Torati.
kwa Waisraeli. Ehe. Ehe. Ehe.
Wayahudi husadiki kuwa hakuna wokovu ila kwa kushika Torati.
Eh. Eh. Ehe. Kwa hivyo eh.
Kwa hivi walitaka kuwashurutisha Wakristo wapagani, wapagani, wapagani.
Eh. Nani? Wakristo nani? Wakristo nani? Sasa tunajadili na mpagani.
Yaani unajua kuna wengine wajui mapagani ni nini, yaani makafiri.
Eh, makafiri ndio tunajadili naye hapa. Ndio unaona ana uchungu sana. Qur'ani 13:43 ndio sababu anakataa. Kwa sababu Biblia isamtaja 43 Sura Torat.
13 13 13:43. Nimefika mwalimu.
Naona kijana hapo wa kamera anastuka, silimu bana, utaenda motoni bure. Yesu hakutambui tena, anasema wale ambao sio Wayahudi ni umbwa, kwa sababu hata hujui lugha ya Yesu. Utafuataje mtu hata hujui lugha yake? Safiri baba.
Na wanasema
Ehe.
waliokufuru, wewe si mtume
Ehe. Basi shida iko wapi? Si huu ndio huyo tumepata kwa Biblia ni kafiri.
kabisa.
Sasa ndio anasema Muhammad si nani?
Baba si mtume,
Kama huyu hangepatikana, unaona amepotea, ndio huyo ameingia, ameenda kuita mchungaji, anamwambia wewe ulinituma leo pale ni pabaya, ndio huyo Anaenda kusema kimeumana.
kimeumana.
Kitaumana, kuja tufunzane, basi tutaenda vizuri. Yesu katumwa kwa wana wa Israeli, basi kama ni mada mrudi kwa mada, kama mnataka kwenda kando ya mada, basi tuteleze humo humo tuko kote. So mwenyekiti wao bado dakika nyingi, kumbe. Asante sana. Qur'ani 7 mia, Qur'ani 25:51 baba wewe.
Qur'ani 25 51
51. Umfuate Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Sikiza habari tena haraka sana.
Na kama tungetaka tungepelekea katika kila mji mwonyaji wao, lakini tumemleta nabii, mtume, kiongozi, jemedari Muhammad kwa watu wote.
Lakini Qur'ani 3:31. Suratul Quran 31.
3:31 3:31.
Yaani mkija kufunza njooni, lakini mkija majembe tumo. Qur'ani 3:31 Ehe.
Sema ikiwa ninyi mnapenda Mwenyezi Mungu basi nifuateni.
Ehe. Nifuateni mimi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ukifuata Muhammad utapata nini?
Malizia.
Inazidi kusema hapo Mwenyezi Mungu atakupendeni
Hapo Mwenyezi Mungu atakupenda nyinyi
na atakugufirieni madhambi yenu,
na mtasamehewa madhambi yenu mkisilimu.
na Mwenyezi Mungu ni mwenye maghfira na mwenye rehema.
Simama wewe, hata ukikufuru hivyo unakufuru. Saa hii ukisilimu unasamehewa, lakini ukibaki humo motoni. Mimi najua wewe kwa sababu ya kuchunga chunga tu maslahi, lakini moyo mimi najua ni Muislamu, mwili ndio Ukristo tu.
Haya, usiende mbali. Basi hapa kazi ni kusikiza, na imefika wakati wa kuuliza swali, na kuuliza swali itakuwa dakika 3, kujibiwa dakika 5. Na kwa sababu Wakristo ndio tulianza, Waislamu ndio watauliza swali kwanza, kisha Mkristo ajibu. Na mada ni Yesu na Muhammad, nani wa kufuatwa ama nani wa kutegemewa? Hiyo ndio mada. Ni vizuri kuelewa. Tuende katika mada, na muomba mwalimu na ambaye anakuja kuuliza swali atumie dakika zake vizuri, dakika 3 aweze kuuliza swali, kujibiwa dakika 5.
Naam, shukran. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, mada hapa rafiki yangu mchungaji ni Yesu na Muhammad, nani mtume wa ulimwengu mzima? Wewe jana ulisema Yesu ni Mungu, kwanza wewe ni muongo. Wewe ni mnafiki. Kumbe leo Yesu ni mtume, jana alikuwa Mungu. Sasa sikiliza swali yangu 2:6 Mathayo.
2:6 Mathayo mtakatifu.
Mathayo. Naam.
2:6.
Na Wakristo msikilize swali na majibu itakayotolewa hapa. Safiri.
Anaye Bethlehem katika nchi ya Yuda, huyu mdogo kama katika majumba ya Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli.
Safi. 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 Mungu anasema Yesu ni kwa Israeli. Mungu ndiye anasema Yesu ni kwa Israeli. Ezekieli 3:4. Sikiliza nyingine.
Ezekieli 3:4 inasema hivi.
3:4. Naam. Aha.
Ezekieli 3:4.
Naam.
Akaniambia, mwanadamu, haya waendee wana wa Israeli.
Safi. Maliza. Haya. Mungu ndiye anatuma Yesu kwa Israeli. Maliza.
Ukawaambie maneno yangu, maana wewe hukutumwa kwa watu maneno mengi mageni.
Nini? Safi. Hukutumwa wa Unaona Yesu hajui Kikuyu wala Kikamba wala Kijaluo. Mungu anasema hajamtuma kwa watu. Maliza.
Inazidi kusema maana wewe hukutumwa kwa watu wa maneno mageni ama wa lugha ngumu, bali kwa nyumba ya Israeli.
Safi. Maana Safi. Safi. Yesu akikuja hapa tukiongea Kiswahili hajui. Kwa hivyo Yesu anajua tu Aramaic language. Maliza.
Inazidi kusema si kwa watu wa kabila nyingi,
Safi. Si kwa Wakikuyu, Waluhya, Wajaluo, Wakamba, hakuna Yesu ajui hiyo. Maliza.
wenye maneno mageni na lugha ngumu ambayo huwezi kufahamu maneno yao.
Safi. Safi. Yesu hajui Kikuyu, hajui Kiluhya, hajui Kiswahili. Maliza.
Bila shaka kama ningekutuma
Safi. Kama Mungu angetuma Yesu
kwa watu wa hao wangekusikiliza, bali nyumba ya Israeli hawa hawatakusikiliza wewe, kwa kuwa hawanisikilizi mimi.
kwa watu hawa wangekusikiliza, lakini bali nyumba ya Israeli hawa Maliza. Maliza. Safi.
Maana nyumba yote ya Israeli wana vipaji vigumu na mioyo yenye ukaidi.
Safi. Safi. Tulia sasa. Wachungaji hapo nataka msikilize swali. Mathayo 2:6. Aya hii Mungu anasema ametuma Yesu kwa Waisraeli. Ni ya kweli, ni ya uongo? Sijui kama mnasikiliza nyinyi. Rudia Mathayo 2:6. Aya hiyo ni ya kweli au ni ya uongo?
Mathayo 2:6.
Naam.
Nayo Bethlehem katika nchi ya Yuda, kama katika majumba wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli.
Safi. Umdogo Maliza. Safi. 5:31 Matendo. Hakuna kupenya.
5:31 Matendo ni ya Mitume.
Matendo. Naam.
31.
Aha.
Inasema hivi 5:31.
Mtu huyo.
Mtu huyo Mungu amemtuma, amemtukuza kwa mkono wake wa kuume, awe mkuu na Mwokozi, awape Waisraeli na msamaha wa dhambi.
Safi. Amemtukuza. Safi. Kuume. Maliza. Awe mkuu. Awape toba. Nauliza swali, Matendo 5:31, Yesu anawapea Waisraeli dhambi. Aya hiyo ni ya kweli? Na Mathayo 2:6, Mungu anasema Yesu kwa Israeli. Aya hiyo ni ya kweli au ni ya uongo?
Haya, shukran sana Ali kwa swali, maana Hiyo kitabu cha Matendo 5:31 anauliza kama ni ya kweli. Je, Yesu atawasamehe wana wa Israeli? Hiyo ndio swali kauliza. Namuomba na Mathayo 2:6. Haya, Mathayo 2:6 ni ya kweli ni ya uongo? Ama 5:31 Matendo. Mwalimu, na kuomba ukuje kwa dakika zako 5 ili hali uweze kubainisha haki na haki ibaki kuwa haki na itakuwa vizuri. Karibu sana.
Haya, asante kwa kipaza sauti. Tunashukuru vile tunaendelea. Naamini ya kwamba tunaendelea poa. Kwa hivyo kama uko na masikio, naamini kuna kitu unajifundisha hapa. Swali imeulizwa na Waislamu. Je, Yesu ametuma kwa Waisraeli? Andiko hilo ni kweli ama ni uongo? Hata hilo ni swali ndogo sana. Alihitaji hata kusoma aya nyingine. Kwani si Biblia imesema ametuma kwa Waisraeli? Kwa hivyo ni kweli. Ni kweli. Lakini ndio tunajua akili yako inaposema kwa Waisraeli, wewe unafikiria labda ni nchi ya Israeli peke yake. Lakini nataka niulize Qur'an, nikupe elimu ya bure, nikuongezee kwa ile andiko 16 Qur'an, maelezo yake.
Qur'ani 16 inasema,
tujue hii Israeli ni nani?
Israeli ni nani? Sivyo? Mtu.
Ati nani?
Mtu.
Ati nani?
Mtu. Au watu.
Kwa hivyo mtu
au watu wote.
Kumbe watu
wote.
Watu
wote Wacha Mungu.
ni nani? Kumbe watu wote ama mtu yoyote mcha Mungu ni nani?
Anaitwa Israeli.
Anaitwa nini? Ati anaitwa Na Yesu ametumwa
Israeli. kwa Waisraeli.
Na Waisraeli ni watu wanaomcha Na kash kash.
Wacha Mungu. Yaani hata tumemaliza.
Hapo hakuna swali.
Hakuna kitu hapo.
Hiyo imeisha hivyo.
Mwalimu,
nikuja kwa huyu mwalimu Salim Ngugi.
Aha.
Amekuja akatumia pasta mkorofi. Sasa kama uko na hiyo kitabu.
Nishafungua.
Soma hiyo kurasa wa kwanza.
Yaani kitu ya kwanza, hii kitabu imeandikwa na pasta Mwenyewe ni mkorofi.
mwenyewe ni mkorofi. Alafu wewe Muislamu unatumia.
Na anatuletea hapa vitu. Sikia wewe inasema utangulizi.
Sasa unaleta mkorofi hapa atasawazisha mambo kweli?
Sikiza venye anasema huyu pasta mkorofi.
Sisi hatuamini hiyo kitabu.
Sikiza venye anasema utangulizi. Hii kitabu hiki ni majibu kwa pasta aliye mkorofi. Kutukana dini yetu.
Kwa hivyo inatukana nini?
Kitabu inatukana dini yetu.
Ndio naona inatukana mpaka inasema Yesu alikuwa alikuwa
mrogi, sijui nini. Ai, jamani.
Hiyo sio kitabu yetu.
Hii tumeikataa.
Rudishia.
Tumesha hata nimewapa hiyo.
Rudishia kwa Kitabu.
Ati Yesu aliwaua.
Yesu hawezi akarogwa. Kwa nini? Kitabu cha hapana uchawi juu ya Yakobo.
Hapana uchawi.
Ama juu ya Israeli.
Hakuna uchawi.
Sasa Yesu atakuwaje mchawi?
Atakuwaje mchawi jamani? Kitabu hiki ni kibaya.
Hiyo kitabu achana nayo.
Tumeacha.
Na ukiendelea kusoma hiyo kitabu itakupoteza.
Hata utarogeka.
Alafu akaja akasema, Akaja tena akatumia imprimato.
Ndio maana umerogeka. Safi. Aha.
Ina maana leo wewe ni Mkatoliki. Maana imprimato inatumiwa na akina nani?
Ya Katoliki.
Sasa nataka niulize, kwa nini ametumia imprimato?
Aha.
Maisha ya mtume nilikuwa nimekufungulia hapo.
Maisha ya mtume.
Kwa nini ametumia imprimato na yeye si Mkatoliki?
Safi. Ise inasa alipotimia miaka 12.
Huyo ni Muhammad alipotimia miaka 12.
Mwaka hiyo inasema alisafiri tena pamoja na baba yake mdogo mwingine.
Alisafiri na baba yake mdogo
Bwana Abu Talib. Safari hii ni walazimu. Lakini walipofika Busra, mji wa kusini kabisa katika jiji la Shamu, walikutana na padri.
Walipofika Busra, Ati walikutana na nani?
Walikutana na padri mkubwa.
Padri akawaambia aje?
Wa kanisa wa Kinasara.
Padri akawaambia aweza kusema mtoto huyu ni mtume. Mrudishe.
Inasema mtoto huyu namuona ana alama zote za mtume.
Kwa hivyo Padri alichagua nani?
Padri akasema ni mtume. Alichagua mtume.
Na akatamka yeye ni nani?
Ni mtume.
Ndio maana wafuasi wake sasa wanatumia kitabu ya ambaye ndio Imprimato.
padri Imprimato.
Kwa hivyo ni watoto wa ambaye ndio Katoliki.
padri Katoliki. Mwalimu.
Haya. Sasa.
Sasa itakuwa ni batra dakika 3 ya kukuja kurekebisha ama kuweka wazi kama swali limejibiwa au halijajibiwa. Baada ya hapo, Mkristo naye atakuja aulize swali, maana Muislamu ndio akauliza swali kajibiwa na Mkristo. Sasa Muislamu akuje aseme kama kajibiwa ama kumeenda namna gani. So mwenye anajibu swali, Yusuf, karibu.
Kwanza tunashukuru sana kwa kaka, japokuwa alikuwa na maneno mengi huyu kijana mdogo, lakini amekubali kwamba yale maandiko yametolewa hapa kwamba Yesu ni kwa Israeli ni ukweli, sio mada hata imeisha. Kile kiko tu ni kwa sababu ulikuwa na wingi wa maneno na lazima tungejibu. Kwanza kuna andiko alitoa huyu kijana tokea mwanzo kwamba Muhammad awaombee msamaha, asiwaombee hamwezi fanya nini?
Hamwezi samehewa.
Hamwezi samehewa. Akataka kutuonesha ati Yesu anasamehe madhambi. Je, majibu kwa Pasta Mkorofi anajibiwa nini na Yesu katika ukurasa huo wa gapi? 40 na gapi? Wa kumi 32, Pasta Mkorofi.
32 ama kuombea watu msamaha.
Kitabu chenyewe sio kwamba kitabu ni cha Pasta Mkorofi, muache ujanja, ni majibu kwa Pasta Mkorofi. Ni Pasta Mkorofi kama vile nyinyi mlivyo wakorofi, mnajibiwa pale. Kama huyu ni kijana mdogo, lakini tunampa sifa ya pasta mdogo mkorofi. Sasa kwa ukorofi wako unajibiwa. Sikiliza sasa, ndio
Anasema kuombea watu msamaha, kuombea watu msamaha kwa Mungu
ehe, kuombea watu msamaha kwa Mungu
kunategemea ukubwa wa kufuru na dhambi waliofanya watu hao.
kunategemea ukubwa wa kufuru na dhambi waliofanya watu hao. Ehe, dhambi kuna dhambi itabaki milele, sio dhambi zote zinasamehewa.
Dhambi itabaki milele
Kuna dhambi ingine utakutana nayo kule, kama shiriki hii ya Wakristo kusema Mungu watatu lazima waende motoni. Teremka chini,
mpaka tufike mbele yake Mola.
ndio,
Hata tukaomba dua ndefu
ndio, hata mkiomba dua ndefu hiyo dhambi haiwezi samehewa.
halitasamehewa.
Mambo ya kusema Yesu ni Mungu, nasikia walisema jana Yesu ni Mungu. Hiyo hata ukiomba dua ndefu jikoni utapikwa tu. Teremka chini, ndio.
Inasema kuna dhambi ilimshinda Yesu kuombea watu
Kumbe hata Yesu alijaribu kuwaombea watu kwa dhambi fulani, akafanya nini?
ikashindikana,
Sasa anashangaa Muhammad kwamba akiombea hao wanafiki asiwaombee, Mungu atasikia. Na Yesu mwenyewe alijaribu kuomba, Yesu akashindwa kuwaombea watu hao.
ikashindikana, ikashindikana.
Sasa wewe ndio hiyo, kabla utoe boriti lililoko katika jicho la ndugu yako, toa lako. Anasema Waislamu wanahusiana na Ukatoliki. Twende tusikie G. White anasema nini pale.
Alafu mwalimu wao ndio wameanza kuleta vitabu vya nje na sisi tukaleta vitabu.
Ndio. Sasa sikiliza, ndio
Kama ni walimu watoe vitabu zote, wache Biblia na Qur'ani.
anainua kidole hapa, twende.
Inazidi kusema
Anasema chama ni KANU. Teremka chini.
12 mwalimu inasema Wayahudi wa leo wanaamini wa Kristo ni wapagani wala hawashiki Torati.
Ndio. Wayahudi, ndio, ndio, ndio. Aha. Unasikia? Kwa hivyo na ndivyo ilivyo. Wakristo kweli wanayo dini? Teremka chini.
Hawana. Ellen G. White katika kitabu chake cha Tumaini Kuu liko pale kwa gari, anasema kuwa desturi za kipagani zikaingia katika kanisa
Ndio. Tumaini Kuu, na nitafuta nacho kesho, hata pengine kiko hapa, kiko. Teremka chini. Ndio, ndio, ziliingia katika, na mojawapo wa desturi ya kipagani ndio hiyo ya kubatizana na mengine kama haya ambayo wanafundisha hapa. Kumbe Ukristo ni nini?
ani upagani.
Kidogo time imeisha, tungepiga 11:25 Matendo tanbii yake pale katika Imprimatur.
Haya, haya, raha si raha. Wakristo Bwana asifiwe. Wakristo Bwana asifiwe. Raha si raha. Naomba Mkristo mwenye swali akuje aulize swali, na mwalimu mwenye anauliza swali aweze kukaribia kwa dakika zake 3 kujibiwa dakika 5. Swali dakika 3 kujibiwa Dakika 5. Karibu sana.
Kristo, haleluya! Mmenyamaza sana. Waislamu, amani iwe nanyi. Msomaji yupo?
Twende mwalimu.
Msomaji yupo?
Safi.
Mada ya leo ni kwamba ni nani mtume wa ulimwengu mzima, sio?
Safi.
Na ili tujue mtume, tunaangalia kwanza tabia zake, kweli si kweli?
Kweli.
Aya 47 aya 16, 19 Qur'ani.
47. Kumi na ngapi?
19 Qur'ani.
Nimefika, inasema.
Inasemaje?
Inasema 40 na ngapi?
47:19 kitabu cha Qur'ani.
Nimefika 47:19. Qur'ani na mambo hii.
Qur'ani na mambo.
19 inasema juu ya kwamba hakuna abuduaye kwa haki ila Mwenyezi Mungu.
Jua kwamba ila nani? Alafu Muhammad na Muhammad
Omba maghfira, yaani omba msamaha
Muhammad anaomba aombe msamaha kwa dhambi zako
kwa dhambi zako na dhambi za Waislamu wanaume,
Waislamu wanaume nyote mna dhambi, Waislamu wanawake nyote wana dhambi.
Waislamu wanawake, wote wana dhambi.
Kwa nini? Endelea.
Inaendelea kusema na Mwenyezi Mungu anajua mahali penyu pa kwenda
Inasemaje? Mwenyezi Mungu anajua kuzurura zurura kwenu na kurudi na mahali penu pa kukaa.
na kurudi na mahali penyu pa kukaa, kwa sababu ana dhambi.
Sasa Mwenyezi Mungu ameambia Muhammad, omba msamaha kwa dhambi zako.
Aha. Aombe.
Nina dakika ngapi? Tatu.
Tatu.
Swali ni hili, naomba andiko kutoka aya ya kwanza mpaka ya mwisho ya Qur'ani.
Uliza. Andiko Safi.
Muhammad aliomba msamaha akasamehewa. Haya, najua sijamaliza dakika zangu.
Twende.
Sasa Waislamu wamelemewa na hoja, wameanza kuleta hapa magazeti, wanasema oh, pasta mkorofi, oh sijui nini.
Yaani hoja zimekuwa
Tumetoa katika Qur'ani ya kwamba Muhammad akiombea watu hawatafanyaje?
Hawatasamehewa.
Naomba angetoa aya kwenye Biblia kwamba Yesu akiomba msamaha hasamehewi.
Safi. Aha.
Hiyo hajatoa, imekauka.
Hakuna, atoe wapi?
Umemtolea aya kwenye Qur'ani ya kwamba wa Mwisraeli watu wote wanaomcha nani?
Naam. Hey. Wanaomcha Mungu.
Kwa hivyo mimi na wewe namcha Mungu, mimi ni nani? Ni Qur'ani imesema ama ni gazeti?
Israeli. Qur'ani imesema.
Sasa mimi nimeomba aya na wasirukeruke kwa Qur'ani iseme Muhammad aliomba msamaha akasamehewa.
Wasirukeruke kwa Qur'ani. Aje. Hey. Kisha Yaani hivyo tu.
Kama alisamehewa tutamkubali kama mtume.
Ndio tujue alisamehewa ati atakuwa mbinguni.
Au la. Ndio akawa mtume sasa. Kama hakusamehewa si mtume.
Naona wanaogopa tu, wanaumia kweli kweli. Tungoje andiko.
Haya, naona masekunde ndizo hizo, lakini hazikuwa zimekamilika. Swali akauliza vizuri, je, Mtume Muhammad wakati anaambiwa aombe maghfira, yani aombe msamaha kwa Mwenyezi Mungu, je, alisamehewa au hakusamehewa? Hiyo ndio swali na ambao kauliza mwalimu wangu hapa Rasta. Nampenda sana, nampenda sana. Mimi mwenyekiti tu, na mwenye namba anajibu swali akuje kwa dakika zake 5 aweze kujibu swali, aweze kujibu swali kwa dakika 5. Karibu sana Mwalimu Hassan Kariuki.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unajua hawa watu wamekuja hapa wapate faida. Hawajakuja hapa watusikize sisi, iwe ni sarakasi. Kwanza hizo vitabu, hiyo kitabu cha Pasta Mkorofi kimeandikwa na pasta wa Messianic Church akimjibu pasta wa Kisabato ambaye alikuwa mkorofi. Kwa hivyo kama hamtaki vitabu vya kando kando, vitabu zote zitolewe, zibaki vitabu ngapi?
Mbili peke yake na Biblia.
Ibaki Korani na nini? Kwa hivyo sisi tukisoma kitabu cha kando mnalalamika. Nyinyi mkisoma vitabu vya kando hatulalamiki. Kama mnajiamini kabisa, mnajua hoja hiyo, vitabu yote wekeni kando, mbakishe vitabu ngapi?
Mbili peke yake.
Tuone kama kiama kitasimama hapa. Ya kwanza ameuliza swali, kwanza mimi nadirect kwa swali. Ameuliza, je, Muhammad amesamehewa? Korani ni yetu, hamwezi kutufundisha Korani. 48:1, soma Korani.
48 1 48 1:2.
1:2. Nasemaje?
Nasema mwalimu wangu 48 1:2 kidogo tu mwalimu, 48 1:2 nimefika.
Nasema nini? 1:2. Nasemaje?
Bila shaka tumekwisha kupa kushinda kuliko dhahiri,
Ndio kwanza Muhammad ameshashinda kila kitu.
ila ili Mwenyezi Mungu akusamehe makosa yako yaliyotangulia na yanayokuja.
Ili Mwenyezi Mungu aliyo takbir. Kuisha maneno. Muhammad ameshasamehewa, ameshashinda, ameshasamehewa. Kwa hivyo wewe ukitaka kumbandika, mbandike yako. Alafu akasema Waislamu, nilikusikia nikiwa pale nimesimama pale kando ya barabara. Akasema Waislamu wanangoja. Ati wanangoja adhabu. Je, nyinyi mnangoja nini? Zaburi 66 69 aya 6. Soma.
Zaburi 69 aya 6.
Aya 6. Inasemaje?
69:6.
Inasemaje?
Zaburi 69 aya 6.
Inasemaje?
Kuna kapepo hapa ka Kikristo kananisumbua, kashindwe katika jina langu. Aya Zaburi
69:6.
69
Alafu aya 6.
aya 69:6.
Inasemaje?
Nimefika 69:6. Inasema hivi mwalimu, wanakungoja, inasema wanaokungoja wewe
Ndio. Angalia, wana Mungu angalia. Hao Mungu hao wanasema wanakungoja wewe Mungu,
wasiaibishwe kwa ajili yangu Bwana Mungu wa majeshi.
Wasiaibishwe kwanza.
Wanakutafuta wewe wasifedheheshwe kwa ajili yangu wewe Mungu wa Israeli.
Ndio. Unaona sasa? Kumbe nyinyi mnangoja msifedheheshwa. Muhammad anangoja kwa sababu ni kiama, na kila mwanadamu hapa tusidanganyane na msiongeage ukweli. Ongeageni ukweli ili mweze kuwa watu wapate faida. Hawa watu wote tuko hapa tunangoja kiama kisimame. Hakuna mtu angoji kiama, na kama mtu kweli angoji kiama, basi akikufa saa hii apande mbinguni akakae huko. Lakini nyote mtaingia kaburini mnamfuata Muhammad. Muhammad alizikwa wapi?
Kaburini, chini, chini, chini.
Ako wapi? Ibrahimu yuko wapi? Musa yuko wapi? Wanangoja nini?
Wanangoja kwenda huko chini, wanangoja kiama,
Je, hawa kifa sasa, hawa kifa wanaenda mbinguni na wanaenda chini wakikumfuata nani?
wanaenda chini kumfuata Muhammad, ni kidume cha Allah.
Kwa hivyo Muhammad ni kidu. Kwa hivyo sasa wote wanangoja nani?
Wanamgoja kiama wamfuate Muhammad,
Mbona wasikufa waende mbinguni, wafurahi waende mbinguni?
haiwezekani.
Janja yenu itaishi. Akasema ati Muhammad akarogwa. Sasa ukiongea mambo ya kurogwa, akatana alirogwa zina Wayahudi. 13:6 Matendo ya Mitume.
13:6.
Ati Muhammad alirogwa. Alirogwa naye.
13:6.
Tena akatoa hadithi akasema alirogwa na Myahudi.
Walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote.
Unasoma kitabu gani?
Ni Matendo ya Mitume, Biblia, sio Qur'ani.
Sio Korani. Asoma maliza.
Mpaka Pafo wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, Myahudi, jina lake
Mtu mmoja mchawi. Nani huyo? Ni Myahudi? Myahudi. Na ngoja kidogo. Na Urasa amesema hawa ni nini?
ni Myahudi,
Urasa amesema hawa ni akina nani?
ni Wayahudi,
Kumbe hawa ndio walimuroga nani?
ni mroga Yesu.
Maliza.
Inazidi kusema Myahudi, jina lake Bar Yesu,
Nani? Kumbe hata kulikuwa na Yesu mchawi katika Biblia. Na nyinyi ndio mliroga Muhammad. Na nyinyi ni marafiki zenu. Tena akasema yeye ni Myahudi. Wewe ni Myahudi. 3:9 Mathayo ya Ufunuo.
Myahudi mrasta. 3:6.
Aya mwisho tu ni wacha ni.
3:6 nga mwalimu kitabu gani?
Kama Ufunuo wa Yohana.
Ufunuo Yohana 3:9.
9.
Ufunuo Yohana 3:9.
Inasemaje?
9, 9, 9, 9. Tazama, nakupa walio sinagogi ya Shetani
Nakupa walio wa sinagogi la Shetani.
wasemao kwamba ni Wayahudi.
Kwanza huyo Rasta amesema yeye ni nani?
Huyu rasta Myahudi
Biblia inasema inapeana watu wabani sinagogi na nani?
la Shetani
Na Rasta amesema yeye ni nani?
ni Myahudi, wasemao ni Wayahudi.
Haya, sikiza. Kumbe yeye anasema yeye ni Myahudi na yeye ni Mjaluo kutoka Kisumu na mimi ni Kikuyu kutoka Murang'a.
Kisumu, Murang'a, Albani wasema uongo, uongo, ati ni Myahudi.
Atwende. Kumbe anasema nini? Yeye ni nani? Na kumbe yeye sio nani?
Si Myahudi, ni mrasta kutoka Jamaika.
Salamu alaykum.
Haya, swali Swali naona swali ilikuwa je, Muhammad kasamehewa dhambi ama hakusamehewa? Sasa mwalimu nampandisha mwalimu wa Kikristo dakika 3 ribato amalizie malizie akijibu ama aseme ama swali imejibiwa ama bado kajibiwa.
Haya, naamini ya kwamba tunaendelea poa. Hebu fungua hiyo Korani, hiyo andiko yenye amesoma imekuwa 48 mstari wa pili.
Nasema ili Allah akufunikie makosa yako,
Ili Allah, kumbe andiko imesema ili Allah akufanyie nini?
akufunikie makosa yako, ili Allah akufunikie makosa yako yaliyotangulia na yajayo, na kukutimizia neema yake.
Endelea. Sasa kwa hiyo andiko kuna mahali amesamehewa, inasema ili,
Ate ili, lakini hatujapata kwamba alimsamehea,
hakuna wala mpango wa kuwa na hilo andiko, hakuna.
Yaani hajajibu kabisa,
Hilo andiko linasema Allah, haijasema ya kwamba amekusamea dhambi.
haijasema, hatujapata hiyo, imebaki hapo hapo.
Kwa hiyo swali halijajibiwa, Hilo haliwezi likajibiwa kwa Waislamu.
Hiyo. Aha.
Alafu bado anaendelea kutumia Pasta Mkorofi.
Pasta Mkorofi.
Na nakuonya mara nyingine, Pasta Mkorofi atambulikani kwa ulimwengu wa Kikristo.
Aha.
Ni Wakristo wangapi wako hapa?
Kweli kabisa.
Inua tu mkono, usiogope. Ni Wakristo wangapi wako hapa? Wakristo wangapi wako hapa? Kwa kanisa yenu mmewahi kitabu ya Pasta Mkorofi?
Wapi? Subutu. Yaani aha.
Lakini tena wanalalamika ati sisi tumebeba vitabu.
Ehe.
Sisi hatujabeba vitabu kinyume na imani yenu.
Aha.
Qur'ani 43:10.
Hiyo Qur'an nyingine ilienda wapi? Inasema kwamba 43.
43:10 ama 42:10.
Ah, hiyo ni 42.
10.
Jamani, Qur'ani mwalimu.
Inasema ya kwamba kuna hadithi ambazo Waislamu wanaamini. Hizo hadithi ni zile vitabu ndogo ndogo unaziona hapo, na hakuna Mkristo ameandika hizo vitabu ndogo ndogo, ni wao. Hizo vitabu ndio hadithi. Soma hiyo andiko
Ilikuwa 42 ngapi?
10
Inasema tumia vitabu.
na hadithi hata kwa ishara tu.
Ehe. Hata kwa ishara tu.
Na hizo vitabu zote zenye sisi tumetumia zimetoka kwa maktaba ya Kiislamu, sio kwa maktaba ya Kikristo, ni kwa maktaba ya Kiislamu.
Ni zao. Tumenunua huko. Aha. Mwalimu asili ukurasa kinasema hivi.
Asili ya Madini wa 20. Dakika zimeisha.
Ngoja, hapana mwalimu Tulu alimuongeza wakati pia sisi tumalize hii andiko.
Wachia, wacha tuwaache ili kesho wakuje tu.
Tunajua itawamaliza hii.
Najua mtoto usimchape sana.
Haya haya. Haya haya.
Haya.
Haya, haya. Basi mada zimekuwa nzuri. Basi wasikilizaji, kazi yako tu kutega sikio na kuandika na kubainisha, je, ni saidi gani nimesikia maneno ya Mwenyezi Mungu yanabainisha haki, ni upande huu ama ni upande huu? Hiyo ndio kazi tu ya msikilizaji. Tena ukiwa na swali unakuja unauliza swali, ukiwa wa nje, ukiwa wa ndani, unauliza swali bila ya kuogopa. Basi kesho tunawaalika bado papa hapa na tunawakaribisha sana, maana hiyo ni kama kionjo. Tutakuwa hapa na tutaendelea tu kuwajulisha mpaka siku na ambazo tutakuwa hapa. Namkaribisha Mwalimu Yusuf aweze kutoa dua ama aweze kusema maneno mawili matatu kwa ajili ya kesho na kesho kutwa.
Kwanza tunashukuru kwa huyu kijana anasema kwamba kuna hadithi ambazo Waislamu wanakubali, ameziita hadithi, lakini kama alivyosema Mwalimu Goge, hatutaenda sana, ni utovu wa elimu, kutokuwa na elimu. Vitabu alizosoma pale, kitabu Maisha ya Mtume sio kitabu ya hadithi. Ukienda madarasa ungejua ile inaitwa sira. Unaona sasa, elimu ndio kidogo, hajui hadithi na sira. Maisha ya Mtume ni sira, sio hadithi. Hiyo ushike, nimekufundisha Pastor Mkorofi, ukumbuke hiyo. Mada ya kesho tunasema kwamba ni ipi dini ya kweli na ya manabii, yaani dini ya kweli, uzima na manabii. Nadhani hiyo mada mnaielewa vizuri. Ndio mada ya kesho, dini ya kweli, uzima na manabii. So itakuwa imebeba hizo vipengele zote, maana dini ya manabii lazima iwe na ukweli na iwe na uzima ndani yake. Tuko pamoja?
Hiyo ndiyo mada itakayokuwa kesho. Na kesho Wakristo kujeni, nyinyi ndio wengi hapa, tunataka muje msikilize, huenda pengine mkasilimu. Sisi tulikuwa Eldoret jana, lakini Eldoret kuna mvua sana. Mvua kila tukifungua mkutano Bwana Kariuki, mvua inanyesha. Siku nne mfululizo, kila tukifungua mkutano mvua inanyesha. Tukaamua turudi kidogo, pengine Mungu hajakadiria kwa wakati huu tuwe pale, lakini tutarudi tukimaliza hizi mkutano. Kwa hivyo nashukuru kwa ndugu zetu wa Kristo kwa pia kutualika katika mkutano. Mbarikiwe na muongozo katika haki. Pia nashukuru walimu wenzangu ina Hassan Kariuki, Salim Goge na wote mzee Maleba kwa kuweza pia kuitika mwito hapa, na mwalimu wetu hapa pia kwa kuitika mwito na kuwa tuko tayari kwa ajili ya nusura ya dini ya Mwenyezi Mungu. Na kesho walimu watakuwa hapa hapa kama walivyokuwa. Kwa hivyo na kesho tuanze mada mapema, saa 10 mada inaanza hapo hapo. Nadhani mwalimu itakuwa sawa.
Haya, nyinyi wenyewe mmeahidi. Kwa hivyo saa 10 tutakuwa hapa na nitaweza kujaribu mimi nami nifike mapema, isipokuwa leo na jana imekuwa ni mtihani kidogo, lakini tunaomba inshallah kesho tuweze kufika mapema. Kwa hivyo wenyeji wa mji huu, alafu mimi kwanza sikusema maisha ya mtume ni hadithi. Hapana, hapo nitakurekebisha kidogo. Mimi nilitaja kuna hadithi na sikutaja kitabu yoyote. Kwa hivyo tutaweza kumalizia hapo mkutano wetu. Kesho tuko hapa kama mlivyosikia Muislamu ametangaza, kesho tujadili dini ya kweli, tena iwe dini ya manabii. Ina maana duniani kuna dini aina nyingi. Kesho ndio tutaweza kujua kati ya dini ya Ukristo na dini ya Uislamu ni dini gani ya kweli na ni dini gani ya manabii. Kwa hivyo tunawakaribisha na msiweze kukosa wenyeji wa mji huu, bali karibieni na mkuja na kalamu na karatasi. Ni ya bure, elimu hii ni ya bure, wala hutaipata makanisani elimu kama hii. Hapa tu ndio unasikia mafundisho kama haya. Kwa kanisa ni mambo mengine. Elimu hii hautapata shule, ni hapa ndio utapata mafundisho kama haya. Kwa hivyo kuja na kalamu na karatasi uweze kuandika. Kwa hivyo tupatane kesho.